Baada ya kuvamiwa na wahalifu. Kisa hicho cha usiku wa kuamkia leo kinajiri siku 3 tu baada ya trekta iliyomilikiwa na Waethiopia kuchomwa moto na wanamgambo wasiojulikana. Mwanahabari wetu Andrine Kilemi ana uketo wa taarifa hii.
Ni katika barabara hii iliyojaa vumbi ya Forole Tarbi huko Marsabit ambapo watu wanane walikutana na mauti na wengine wawili kujeruhiwa vibaya walipokuwa wakisafiri kutoka Marsabit mjini kuelekea eneo la Dukana. Watu hao walikuwa wakisafiria kwenye lori hili ambalo sasa limesalia mabaki baada ya kuteketezwa moto.
Sasa kile imetendeka leo hatukujua na hatuelewi nini ilisababisha, lakini vile tunaona hii ni maneno tu ya kutoka Ethiopia ambao wanapigana na OLF na serikali yao.
Tukio hilo ambalo liliwawaacha wakazi wa Marsabit vinywa wazi linajiri siku 3 tu baada ya trekta iliyomilikiwa na Waethiopia kuchomwa moto na wanamgambo wasiojulikana.
Kitendo kama hiyo akiwa namna hiyo, kama hata sisi mnafanya vile au wanafanya sisi, na inakuwa vita vibaya, vita kubwa.
Wakazi na viongozi wa kaunti ya Marsabit sasa wameitaka serikali ya kitaifa kuanzisha mazungumzo na serikali ya Ethiopia kufuatia mauaji hayo ya kinyama ili kurejesha amani mpakani.
We, the leaders of Marsabit, condemn the killings and the lawlessness along the Kenya-Ethiopia border that has resulted to unabated and continuous killings, abductions and destructions of properties along the Kenya-Ethiopia border.
Ni jambo la kuhuzunisha. Ningeomba serikali yetu ifanye investigation ya kutosha ili tujue hawa wahalifu walitoka wapi na ni kwa nini wamefanya vile wameendelea kufanya.
Aidha, wakazi wanaoishi mpakani wametakiwa kudumisha amani wakati serikali inajipanga kushughulikia swala hilo. Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana Andrine kwa taarifa hiyo. Mama na wanawe wane wamefariki dunia katika ajali ya barabara baada ya lori kugongana na gari aina ya Mercedes Benz katika eneo la Mbaruku, barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Anastasia Mukabi anaripoti.
Haya ni mabaki ya magari baada ya ajali kutokea katika eneo la Mbaruku, barabara kuu la Nakuru na Nairobi. Akizungumza na wanahabari, afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Gilgil Jamleck Ngaruiya alielezea ajali hiyo ilivyotendeka.
Why we are here is because today in the morning, the 13th August 2024, there was an accident within one of our areas called